Aziz Ki kasaini hajasaini?
Kawaambia watu thank you.
Kuna timu yoyote Tanzania ambayo inaweza kuafford kuwa na mwamba wa Lusaka kwa maana ya Clatous Chota Chama pamoja na Stephane Aziz Ki. Hivyo kama mmoja ameingia, basi lazima tutegemee mmoja kutoka ndani ya kikosi.
Hello wananchi, I'm still here.
Kwa sasa ukweli ndio huo hapo, ambapo klabu ya Young Africans kwa siku chache zilizopita wao walikuwa wanasubiria tu kwamba wanasubiria tu waone kitakachotokea, lakini walikuwa wanasubiria tu muda ufike ili kusudi Aziz Ki aweze kuzungumza. Ukweli ni kwamba dili lake kukamilisha usajili wa kujiunga na klabu hii ya Young Africans, yani kuongeza mkataba kwa msimu huu mpya, dili lake likamilika mapema kabisa, mapema, yani hata kabla ya wakati ambapo dirisha la usajili lilikuwa bado halijafunguliwa, waliweza kukamilisha dili lake mapema kabisa mwanzoni. Basi baada ya kuwa wamekamilisha dili hilo, waliamua waweze kukaa kimya. Baada ya kukaa kimya, basi ndipo baadaye kutoka vyanzo mbalimbali viliweza kuripoti kwamba Aziz Ki bado hajasaini sehemu yote ile. Walipoona sasa kwamba muda ndio huu hapa kuweza rasmi kuweza kutoa kile kitu ambacho kilikuwa kimejificha ndani, basi rasmi Aziz Ki ameweza kutoka na kuongea mwenyewe kwamba bado yupo hapo, ambapo taarifa zinasadika kuwa amekataa pesa ndefu sana, hususan katika upande wa klabu Young Africans, ambapo wao Aziz Ki mwenyewe kwa mara ya kwanza alieleza anahitaji milioni 47 kama mshahara kwa mwezi, lakini baadaye klabu mbalimbali zilivyoona kwamba ametaka milioni 47, kuna zilizotuma milioni 54 ofa, zilizotuma milioni hadi 94 huko walifika. So basi waliweza kumuita agent wake na wakaongea chini na wakamshauri na wakamshawishi vitu vingi sana, hususan wakimwahidi kuboresha baadhi ya vitu. Hivyo Aziz Ki mwenyewe akaona ni bora tu abakie Tanzania kwa sababu ni moja kati ya klabu kubwa Young Africans. Hivyo basi mambo ndio hayo hapo.